I am pretty sure hii sio mara yako ya kwanza kusikia hili neno forex na ulishawahi kulisikia sehemu mbalimbali, and mpaka umeamua kuingia kuangalia video hii, it means like you have an interest ya kujua what is this and how can I get myself into trading in forex. Hi, my name is Amos George. Welcome to this video, na nitakuwa nikikuelezea the introductory part ya kuweza kutrade forex, and the main agenda ya leo itakuwa ni introduction to forex trading, uzijue currency pairs, what moves the markets, pamoja na tools zaweza kusaidia kufanya trading. Sasa forex ni nini? Forex ni kifupi cha neno foreign exchange. Hii ni market ambayo ni kubwa kuliko market zote. I explained this in the last video. Kama bado hujaangalia the introductory video, you can just watch the introductory video, alafu tunaweza tukaendelea hapa katika this video. Sasa faida huku watu wanaipataje? Faida huku wanaipata kwa njia mbili. The first way ni kwa kununua prices zikiwa chini na kuziuza prices zikipanda juu, au ukiwa na prices ziko juu unaziuza mapema kabla prices hazijaanza kushuka chini. Sasa these statistics waga zina vary, lakini in an average over 7.5 trillion US dollars huwa zinakuwa traded daily kwenye forex market. Na this market, mimi na wewe, I believe we are retail traders kwa sababu tunafanya hizi trades ndogo ndogo. We create about 5 to 10% of the total forex volume. The others ni mabenki makubwa pamoja financial institutions and governments and sort of things. Lakini pia forex ina trade masaa 24, 5 days a week. Sawa, so you have to be there kwenye zile siku 5 za wiki zote kwa ajili ya kuweza kuifanya hizi trades. Currency pairs zimegawanyika katika vipande vikuu vinne. There are major currencies, kuna minor currencies, exotic currencies pamoja na currency derivatives, na nitazielezea zote. Major currencies ni zile currency ambazo mostly waga zinakuwa traded with the USD pair, na hizi ndo zinakuwa kubwa kuliko zote na zina liquidity kubwa kuliko zote katika masoko. Mfano mzuri utakutana na pairs kama Euro US dollar, pound US dollar pamoja na US dollar with the Japanese yen. Sawa, hizo ni the major currency pairs. The minor currency pairs zenyewe hizi unakuta zinakuwa na opportunities kubwa vile vile kama the major currency pairs, lakini haziwi paired with the US dollar, zinakuwa paired na hizi nchi za Europe pamoja na Britain, the Great Britain. Sawa, kwa mfano tunakutana na euro against pound, pound against Japanese yen au the Australian dollar against the Japanese yen, vitu kama hivi. Lakini pia the third part ni exotic currency pairs. Hizi ni pairs ambazo unakuta zinakuwa na currency moja ambayo inatoka kwenye developed country, lakini currency nyingine inatoka kwenye countries ambazo zinakuwa developing. Mfano mzuri ni kama USD against the ZAR, USD against the TRY. Hizo ni exotic pairs. Na hizi kama wewe ni beginner, I don't ushauri uweze kuzitrade hizi. Trade to the major currency pairs pamoja na the minor currency pairs. Part ya mwisho ni currency derivatives. Huku hivi sasa hizi ni contracts ambazo zinakuwezesha wewe kufanya trading based on the movement ya ile currency ambayo inakuwepo. Sawa. Huku hivi unakutana na vitu kama futures, options, forwards, CFDs vinakuwepo huku hivi. Sasa these are very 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 advanced na siwezi nikaviongelea sasa hivi. We might talk about them in the other coming videos. So what will be based on sana sana ni hizi major currency pairs pamoja na the minor currency pairs. Sasa what moves the markets? Unaonaga tu kuna hizi graphs zipo, I believe utakuwa umeshaziona au mistari, unapita kwa mtu unaona vile kana mistari na nini, ila unashindwa kuelewa. Wengine wanasema wanacheza forex au wanacheza nani nini forex, wanacheza crypto. Huku hatuchezi, sawa? We do trading na hizi ni kazi. A person might retire kabisa, anaachana na kazi zake nyingine, anakaa kwa ajili ya kuweza kutrade peke yake. Lakini sasa vile vimistari waga vinatengenezwa na nini? That's what I'm talking about right now. Sawa. There are four major things ambazo waga vinasababisha hizi markets kumove. Ya kwanza ni economic news. Ukisikia tu bana, huku hivi kuna vitu ambavyo vinafanyika. There are some major news ambazo ukizisikia tu kwamba hizi zinaongelewa sasa hivi, hiyo hapo ni prices either itapanda au itashuka. Na hizi waga wanatangazaga sana sana, unakutaga ni in these developed countries, kwa mfano Marekani au the UK, Europe, whatever the places, lakini zinakuwaga na a very high impact. Mfano wakitangaza kuhusiana na interest rates, ukisikia interest rate imepanda, mara interest rate imeshuka, au kuna inflation, au kuna masuala ya employment rates, vitu kama hivyo. Kwa ukisikia news kama NFP, CPI, hivyo vyote tutaviongelea in a very separate video kuvielezea kiundani vyenyewe kama vyenyewe, tunaviweka kwenye part ya fundamental analysis.
Kuweza kuvielewa. Hivi ni vitu ambavyo vinafanya markets zimove sana. So and if you are a beginner, I have to say this mapema ili nisije nikasahau. Do not ever trade ukiwa umeangalia kwenye economic calendar ukaona kama vile there's a certain very volatile news inataka kutokea, huwa tunaziita red folder news. Do not trade in those sessions. Kama wewe ni beginner, do not trade in those sessions. We'll talk about them properly kwenye tools kule mbele. The second thing ambayo inasababisha markets kuweza kumove ni central banks. Hizi ni benki kubwa kubwa sasa zile. Mfano kuna hii Federal Reserve ambayo iko Marekani, kuna ECB ya Europe pamoja na BOE ambayo iko UK. Another factor ambayo ina affect the movement ya markets ni geopolitical events. Hapa sasa naongelea masuala ya uchaguzi, migogoro au vita au any diseases ambazo zinaweza zikatokea ambazo ni kubwa kubwa, mfano kama zile pandemics like the coronavirus pandemic ilivyo affect, ili affect masoko sana, yani ikasababisha movement ya market ikawa very very volatile. Kingine ni uchaguzi. Recently we had the American presidency ile ya kumwingiza Donald Trump, ilisababisha market zikamove sana, ambao tulikuwepo kwenye markets tulikuwa tunaelewa like what happened. The markets zilishuka sana na kuna nyingine ambazo zilipanda sana, so it created a certain chaos ambayo ilikuwepo katika markets. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Kwa hiyo ukiingia katika situation ambayo kuna geopolitical events, it's a certain time ya either ku make a lot of money if you know how to manipulate the market au ku lose a lot of money. So it's something ambayo ni ya muhimu sana unatakiwa kujua. Kitu cha mwisho ambacho kina move the market ni speculation, au kwa Kiswahili tunaweza tukaita kubashiri. Asilimia 80 ya traders wote waga tunafanya speculation, tunaangalia je, according to hizi conditions ambazo zipo sasa hivi, what will happen in the next 2 minutes, 3 minutes, 1 hour, one day, 2 days. So that is what they always do. Unaangalia tu kwamba after here kitafuatia hiki, kitafuatia hiki, kitafuatia hiki. So that is what moves the market. Kwa hiyo wale ambao tunawaita whales, whales ni wale ambao unakuta wana hela ndefu wanaweka katika trading, either it's cryptocurrencies au it's nini, it's forex trading au whatever the place. Sawa, wanakuwaga wakiweka hela zao zinakuwaga ni kubwa ambazo zinaweza kusababisha hata market movement ikabadilika kabisa. Haya, tumemalizana kuhusiana na what moves the markets. Right now let's talk about the tools sasa za kutrade. Nimeongelea sana kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinahitajika, what is forex and what is the movement ya forex and everything. So right now let's talk about the tools ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya trading. Cha kwanza kabisa you need a trading platform. Hapa sasa ndo utakutana na kuna ile inaitwaga MT4, MT5 na ambazo tumeshazizoea sisi kwa ajili ya kufanyia trading. So you have to download hizi tools. Most of them unazi download, nyingine ni unazikuta ndani ya application husika. Kwa hiyo tukianza na hii MT5, so it's either you'll download MT4 or MT5, whatever suits you. I usually like to use MT5 kwa sababu ile interface yake imekaa vizuri and I can trade properly kwa kutumia MetaTrader 5 au hiyo MT5. The second tool ni charting tools. Charting tools hapa hivi tunaongelea kuhusiana na softwares kama TradingView, ambayo hii TradingView nitaongelea kwenye the following lesson, tutaongelea vizuri. So you can download it on Play Store au App Store kwa ajili ya simu, lakini if you're using a laptop au computers tuseme, you might either use the website version, ni nzuri sana inatosha kabisa, au if you want you can download the terminal. It's up to you. Another tool ni economic calendar. This one unaikuta ipo kwenye websites zinakuwepo au kwenye ile website ya broker. I'll talk about the broker, ni tool nyingine. Unakuta kuna kuwa na calendar inaonyesha matukio yote ambayo yanatokea. Sasa kama ushawahi kusikia maneno CPI, NFP, hivyo vitu kama hivyo, sawa, either you've studied them in class au wapi. Huku sasa tuna deal navyo practically kabisa, yani tunavisoma na vina affect market in a very big percentage. And kama wewe ni mgeni katika masoko haya ya kutrade forex and everything, you need to have a very good touch katika economic calendar. Uangalie kama there is any red folder news. Red folder news ni zile news ambazo zina volatility kubwa, sawa. Usitrade kabisa, yani usiingie katika market kabisa, sawa. That is something ambayo nimekupa like certain caution, sawa. Usiingie katika market if kuna economic news ambazo zina affect sana zile nini trades zetu. I've talked about that, na nimerudia tena. Tool nyingine ni trading journal. Sasa hapa ni ambapo traders tunatofautiana. Sasa kuna wengine ambao They just entered the trade, lakini wanakuwa na confluences zao kichwani tu, yanaweka kwamba nikiona hiki na hiki na hiki mimi naingia kwenye trade na wanapata hela. Kuna wengine ambao wataingia kwenye market watafail, wataingia tena watafail. Sasa unashindwa kujua nimefail kwa nini. Trading journal itakusaidia ku list down sehemu ambapo umekosea, sehemu ambapo umepatia. Yani ukisha ingia kwenye market, kabla hata hujaingia kwenye market, unaangalia kwamba kuna confluences hizi na hizi na hizi nimejiwekea, have they all been ticked? Ndo unaingia kwenye market. Kama hazijawa ticked zote, unaachana nayo hiyo setup, unaingia kwenye setup nyingine. The market is there. Tumeshasema the market is there si, masaa 24 siku 5 za wiki. Hawezi ukaniambia kwamba katika muda wote huo utakosa kitu cha kufanya. And the market was there even before you started trading and it will continue to be there hata ukija ukafariki baadaye. So a simple tool kama Notion unaweza ukaidownload Play Store au App Store na kuifuatilia vizuri like how to use it. Itakusaidia jinsi ya kuweza kuplan trades zako vizuri. Sawa. Tutaongelea vizuri kuhusiana na trading journals hapo baadaye. I'll create it will be one of the lessons, sawa, jinsi ya kufanya journaling vizuri. That will be after tumeshajifunza jinsi ya kutrade sasa yenyewe vizuri, kwa sababu hapa bado I want to give you the full scenario like how trading inatakiwa ifanyike inside forex trading, sawa, and the tools na jinsi ya kui approach, sababu there is a wrong approach ambayo watu wanakuwa nayo, lakini if you get the correct approach kwa kwenda step by step, it will help you properly. The next tool ambayo ni ya msingi zaidi ni broker software. Sasa hii hapa hivi ndo unakutana na mabrokers sasa. Kama ushawahi kusikia neno broker, broker kwa lugha nyepesi tu ni anakuunganisha wewe benki yako au sehemu yako ambapo unatoa hela pamoja na ile trading yenyewe, sawa. Huku hivi ni sehemu ambapo utaweka hela yako kufanya zile executions za kufanya tradings na faida ambapo itatokea itatoka kwa huyo broker. So it's best kuwa na a very good broker, sawa. I will talk about this pia kwenye the coming videos. Every tool hapa ina kazi yake special. So we have talked about hizo tools za mwanzoni. Hizi za mbele sasa ambazo zimebakia, new sentiment tools, learning resources pamoja na active community. These are things ambazo zitakusaidia. Ni tools pia ambazo zitakusaidia. News and sentiment tools kwa mfano itakusaidia kwenye ile economic calendars, sawa. Like kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea in the future, sawa. Kwa mfano unaweza kuingia investing.com au Forex Factory, CoinMarketCap kwa ajili ya kuangalia zile news. Learning resources hapa ndio utakutana sana sehemu kama hii YouTube, ambapo hapa hivi tunafundishana jinsi ya kutrade and we have our own community ipo ya kutrade all things trading. Link ipo kwenye description hapo chini, pia you can join. Hii hapa hivi sasa ni kwenye active communities. Unaweza ukajoin kwenye hiyo link hapo chini na unatakiwa uwe na community ambayo inakusaidia kukupush. Sio unaingia kwenye community unamuona tu yeye kazi yake kila siku anakuletea tu kwamba tumepata profits kiasi fulani, tumepata profits kiasi fulani, but you don't know how they're getting those profits. Au wewe mwenyewe ukiingia them they're getting profits afu unapata losses. Sasa unajiuliza like what's happening. So you really need to be in a community ambayo inakusaidia wewe mwenyewe kukua, unajua like how and why something has happened, right? Up next tutajifunza sasa kuhusiana na TradingView vizuri. Tuiongelee introduction to TradingView, TradingView interface ikoje, pamoja na zile drawing tools ambazo ziko ndani ya TradingView. It will be a very good session, na please kama huja download TradingView, just download it. Download na hizo tools ambazo tumeziongelea hapo ili tuweze kujifunza vizuri. Thank you guys for being with me up to this moment for this lesson. Tukutane kwenye lesson inayokuja. It's me Amos and signing out. Ciao.